Ati nimesikia sababu amesikia rais akitembea kwa jamii ya Mulembe, wanaumaumwa, wanasema ati sasa amekuja kusema Musangalile. Hata mimi nitasema Musangalile, Musangalile, Mulembe bosi. Tulikuwa na yeye, niliungana na yeye hapa Luanda akianzisha ile soko kubwa ya Luanda na mabarabara, hospitali hapa jirani Khwisero ambaye aliahidi mwezi wa 11 na ambaye imeshaanza kujengwa hapa Kakamega. Na hayo ndio mambo unaona yanawauma wengine wakiona kuwa maendeleo yanakuja Western Kenya, sababu hawataki kuona watu wa Western Kenya wakiendelea na wakistawi. Na ndio maana nataka niwaambie na tuwaambie wale ambao bado wako na fikra za siasa za ukabila, wajue shida ikitokea Afrika sisi wote tunaihisi. Sasa leo marais wote wa East Africa na wale wa Southern Africa Development Corporation na wa East African Corporation jana wamekuwa mkutano pale Dar es Salaam sababu ya ile shida imetokea nchi yetu jirani pale Goma, DRC. Na ni sababu ya siasa za migawanyiko ya ukabila ndizo zinatuletea shida Afrika mzima. Kweli si kweli? Kwa hivyo mkiona viongozi ambao wakati rais anatuuliza tuungane sisi sote kama taifa moja, kama jamii moja ya Wakenya, kama East Africans, kama Waafrika, wengine nao wanatuambia tutengane kwa misingi ya ukabila. Hawataki rais atembee eneo la magharibi ya Kenya, wakiona rais Western Kenya wanaumaumwa. Tunawaambia rais ni rais wa Kenya na ataendelea kutembea hapa Vihiga na Western Kenya, wapende wasipe. Jua ukiambia watu ati rais alitembea huko kwetu Mount Kenya akasema Muriega, tukampigia kura, wewe unataka kumaanisha watu wa Mount Kenya hawana akili. Watu wa Mount Kenya walikuwa na akili ya kupima na kuona rais ako na plan ya maendeleo yao, na ndio wakampigia kura. Na mimi nataka niwaambie jameni, ndugu zangu kutoka Western, msiuziwe uoga na hawa wa kabila na watu wa kugawanya watu. Wale wanataka tugawanye kwa misingi ya ukabila ili wajifiche na makabila yao kujitafutia yao makuu. Lakini rais na sisi wote kwa serikali ya Kenya Kwanza na hii ya broad base tumesema hatutaangalia mtu amezaliwa akiwa Mkikuyu ama Mluya ama Mjaluo, tutamuona ama Msomali, tutamuona kama mtoto wa Kenya na ni Mkenya anayestahili maendeleo kama Mkenya mwingine yoyote.